Kijana umesikia?
Hivi Dr. Gwajima alijificha eh?
Nani anapaswa kujibu hilo?
Ah, kwa wewe uelewa yako.
Alijifichaje?
Ah, ndio
Wewe ulimuona? Ulimuona?
ndio nasema alikuwa mafichoni, alijificha eh?
Una uhakika?
Naweza nikasema ndio kwa sababu hatujawahi kumuona, hatumuoni na anakuwa anatokea kwa nadra sana huko naona eh?
Okay. Yeah. Mm.
Na kwa hiki ambacho amekizungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu inakuwa inapigia mstari kabisa kwamba Dr.
Mm. Mm.
Askofu Gwajima alikuwa yuko mafichoni, pengine kwa kimbia jeshi ya polisi au labda alikuwa na sababu zake yeye mwenyewe zomfanya awe mafichoni, ndio maana walimwambia kwamba aendelee tu na nini na kitu gani na ibada na kujitokeza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu walitarajia, walitegemea kumuona siku ya jana mara baada ya tangazo, kwa sababu yeye aliyozungumza waziri mkuu inakuwa ni mwendelezo wa kile alichokianza kwa kusema kwamba makanisa yote ya Ufufuo na Uzima yaendelee na ibada. Uko unaona, na kusema ikitokea labda kiongozi wa kanisa yeye amefanya makosa, isifungiwe kitu gani? Isifungiwe kanisa, bali kama ni kushughulikiwa ashughulikiwe yeye askofu.
Mm.
Uko unaona eh? Na ni jambo zuri. Unajua kama utarejea kuangalia ambayo yalitokea mwaka 94 pale katika zile mauaji za kimbari Rwanda, inaelezwa kuna makanisa, uko unaona kuna viongozi wa kanisa, kuna watu walikuwa wamekimbilia kanisani, watu zaidi ya 2000.
Mm. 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 Mm.
Sasa kiongozi wa kanisa aliwachoma wale watu kwa wale wauaji
Okay.
wale Wahutu, kwa akasema bana, kuna watu wako kanisani yetu, akaenda wakauliwa wote. Lakini sasa baadaye ilipofika muda sasa ya tunasema nini, uchunguzi, ilivyokuwa kubaini hilo, waliokuwa kushughulikiwa sio ile dhehebu, ila ni wale viongozi ambao walionekana kama vile kuhusika ama katika kuwachoma watu katika hizo mauaji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni hatua mzuri pia na kwa hapa kwetu, kwa hii ambayo imetokea huko, unaona kama alitokea Gwajima ndo alikuwa na changamoto, ashughulikie Gwajima, huduma iendelee.
Mhm. Ndio.
Huko unaona Na tunasubiri sasa kuona hapa jinsi gani sasa dude linaamushwa na askofu.
Mm.
Unajua tushamzoea yeye ni mzee wa kuamsha dude.
Ndio.
Binafsi kati ya watumishi wa Mungu na waamini ni askari wa vita spiritual. Kuna wale viongozi ambao wao ni viongozi wa vita, uko naona wa dini, watumishi wa Mungu wale wa vita.
Mm. Mm.
Watumishi wa vita kwa maana ipi? Yaani ni watu ambao wao wanapambana na adui muda yote.
Mm.
Uko naona, ndio maana ukimwa Gwajima ni askari wa vita. Angalia hata katika mapambano, huduma yake ya injili iko vipi? Ni katika kupambana.
Mhm.
Uko naona, mara anapambana na wachawi, anawatoa watu ambao sijui waliweka msukule, mara utasikia anapambana sijui na nini. Uko naona Kwa ni mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni tunasema askari ya vita.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wengine wao ni watumishi wa Mungu, mafuta yao ni kwa ajili ya kuwaponya watu na magonjwa na machangamoto ambayo yanawasumbua. Kuna wengine wao ni kuweza kuwafungua kutoka katika vifungo za kiuchumi, za ndoa. Unakaa muda mrefu hujaolewa, hujaoa, hujapata mtoto, anafungua.
Leo umeingia na hiyo point sana. Leo umeingia na masuala ya kuolewa na kuoana.
Unaona, leo siku ya ukimwi, watu wanaombewa watu wanaombewa wanapona ukimwi.
Sitaki. Sasa vinahusianaje na kuto kuolewa na kuoa?
Unaona kuna askari yao za uponyaji. Sasa Gwajima ni askari ya vita.
Mm. Bas.
Mafuta yake ni vita.
Bas, enough. Enough is enough.
Yani too much is harmful. Si break.
The Bantu, the Bantu.